Okay, yes guys, mambo vipi? Habari zenu? Ya kama kawaida, leo nataka tuelekezane jinsi ya kupiga gita kwenye biti ya Afro. Yes, na kama kawaida lazima uwe na melody kichwani ndio uipige. Kwa mimi hapa naweza nikatumia hata plug ya Flex. Yes. Yes, hii melody ambayo nilikuwa naimba hapa ndio nataka isound hapa kwenye FL Studio yangu. Yes. Yes, naminya Control L kuzirefusha. Kwa hiyo hapa nasikiliza. Yes, baada hapo nazijazia chords. Yes, baada ya hapo nataka hizi kodi za chini nizikopi. Kwa naminya Control na Shift ya ili kuziwekea wekundu, alafu naminya Shift na kandamiza na zibeba hizi. Naziweka kodi ilipo anzia, maana hii ya juu na ya chini ziko sawa. Hii hapa na hii. Yes, kwa hapa nasikiliza hapa. Yes, kwa hapa nilikuwa nataka nifanye kwa mfumo wa kuimba, hiyo inaimba. Yes. Okay, kwa naichukua hii na ibeba hapa. Yes, hapo safi kabisa. Baada ya hapo unaweza ukaminya Control A then Control B kama kawaida. Yes. Yes, baada ya hapo naipeleka kwenye mastering. Naiwekea la guitar ili kuichange sound iwe na vibe zaidi. Yes.
Yes, nadhani mwenyewe umesikia sound inavyosikika hapo. Kwa hapa naweza nikaiwekea na hii hapa kwa ajili ya kuipunguza bass kwa chini. Parametric. Yeah. Yes, unakuja unaipanga hapa. Yes, baada ya hapo ukishamaliza kucreate gita yako ndio unakuwa una uwezo wa kuanza kujazia vitu vingine kwenye hiyo gita yako. Yes, kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaongezea kitu kingine kama nilivyoongea hapo awali. Kwa hapa mimi naweza nika clone hata hii jazz guitar nikaitumia hii. Yes. Okay, naweza nikaichukua hii tena. Yes. Noma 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 sana. Kwa hapa naweza nikaiduplicate tena hii mbele hapa. Control B. Lazima huwe kuna kitu umehisi ndio unapiga. Yeah. Yeah, na clone tena hii jazz. Noma sana. Yaani ukishapatia tu kodi ile ya kwanza, huwa mara nyingi vitu vinavyokuja hivi ni simple kuvipachika. Yeah. Yes, kwa baada ya hapo unaweza tena ukapiga kitu kingine. Lazima uwe umetafakari mwenendo wa chords yako, feeling ya beat yako unavyo play, ndio una create kitu chengine. Hapa nikiingizia beat yangu itakuwa ita sound vipi au itakuwa nzuri kiasi gani. Yes. Yes, kwa hiyo hapa tunaweza tuka find labda tukaweka kick. Yes, tuweke kwenye pattern yetu hapa nyingine. Hapo na create zile kiki zako 4.
Kwa tunaweza tuka select hapa tuka click control B. Yes. Kwa hiyo hapa tuna copy hapa then tuna paste hapa. Yes, kwa hapo unaangalia ujazie vitu gani tena. Yes, baada ya hapo unaangalia tena kama kawaida, lazima utafakari kitu gani cha kuweka hapo ndio ukipige. Yaani simple, endapo tukianzisha ule mfumo wa chords vizuri kupiga beat, lazima huku mbele utakuwa kama unatiririka tu. Kwa hiyo guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kialama cha kengele kama kawaida, ili unapata kazi zangu kwa wakati sahihi. Na kama mtu unahitaji sample track, unaweza ukanicheki hapo, na kama mtu unahitaji mafundisho zaidi nje ya YouTube, nina tutorial ambazo hazijafanyiwa editing ya aina yoyote, ambazo zinaelezea FL kifaa kimoja kimoja na zeni mpaka kwenye upande wa kupiga chords. Kwa hiyo ndugu zangu, hapo mnaweza mkanicheki tukabagain tukajua tufanyeje ili na wewe ujue kupiga beat. So tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaingizia hata zile konga zile. Yes. Yes, kwa hapo tunaweza tukapiga na bass. Tumia hata tritone. Yes. Unafungua kwenye piano roll kama kawaida. Yes. Baada ya hapo unaweza ukaminya na select then control B hapa.
Hapo unaweza kuweka hata string ili kuweka udambo udambo, beat iendelee kuwa na ladha zaidi. Ila tu guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele kama kawaida. Na kama mtu Mungu anaweza kukubariki kwa haya mafundisho, unaweza ukatuma chochote ndugu yangu. Si unajua humu nafundisha watu free, spay chochote kitu, hata na YouTube wala nani. Kwa Mungu akubariki, unaweza kufanya jambo ndugu yangu. Kwa namba yangu hapo juu, najua Watanzania ni waungwana, ndugu zangu mliowepo nje huko, unaweza mkawa mnafanya maajabu. Yes. Kwa hapa naweza tukatafuta string yetu, labda tukatumia plug nyingine. Yes. Yes. Kwa hapo unaweza ukaminya Control L kuzirefusha, then yeah. Yes, hapa iko good. Bonge la vibe. Yaani kufikia hapa msanii anaweza akaimbia. Then akishaimbia ndio unaweza kuanza kumjazia vitu vingine vizuri zaidi. Yes. Kuweza hapa base za chini tunaweza kupunguza volume. Yeah. Then tuka select kama kawaida, then Control B, naipeleka kwenye master hapa. Naipunguza sound kidogo. Yes guys, nadhani kufikia hapa ndio mwisho wa tutorial yetu. Nilikuwa na onesha tu jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukatengeneza gita ya Afrobeat. So guys, tusahau kusubscribe kama kawaida, kulike na comment, kubofya kialama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa wakati zaidi. So to enjoy music. Yes.